Watu wangu ni aje, The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel mazena. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuingia kwa hii channel yangu mazee, welcome, welcome. Feel at home, feel at home mazee. Alafu hapa hivi kuna kitu inaitwa subscribe. Finya hiyo subscribe mazee, alafu utakuwa part of the family eh. Alafu kisha finya subscribe, ufinye hiyo notification bell, itaku notify every time nina upload video mpya mazee. Watu wangu wa maana mazee, bana, returning people, watu wa Premier Gang, eish, notification gang na masubscribers wangu wote mazee, mko aje? Hopefully mko fiti, mko fiti man. So leo nimekuja kuaddress topic ingine mazee, na leo nimekuja kaa nimeingia vwa, nataka niingie mara moja mpaka kwa topic mazee. So leo ninabonga juu kuna kitu iko hapa hivi. Mimi by the way sijaanza kitambo history ya content creation. Nataka niwapatie testimony yangu by the way ikikuja ni content creation. But nilikuwa nataka ni address msee anataka kuanza content creation, ana struggle saa hii. Ana struggle ako kwa R, ile kitu inaitwa RUT. Yani mtu wangu sijui niendelee na hii kitu ama niwache. Ama ndio umeanza man, alafu kuna vitu mingi, information ni kibao huko nje, uko zile za buda, nita concentrate na nini? So leo nimekuja hapa nikuambie, nikupatie story mazee, ukitaka kuanza, kama una struggle, kama umeanza na una struggle, nataka nikupatie mazee testimony yangu, but nikupatie some pointers zenye zilinisaidia mimi mazee, na hii story yote. Sawa sawa, tuanze mara moja. So uko hapo alafu unawanda unajiuliza swali moja, unajiuliza swali moja ni nataka kuanza content creation, eh? Lakini unaenda mazee unacheki YouTube unapata cheki YouTube unataka unacheki huku kwingine unapata mazee wanapeana ma advice mingi, zingine ni poa zingine, lakini ni mingi zinakuchanganyisha. Uko zile za utaanza wapi? Hata nikwambie kitu ya kwanza, ukitaka kuanza content creation, anza tu vile uko, usingoje mazee, usingoje uperfect nini yako, anza tu vile uko. Ukitaka kujua by the way ukitaka kujua enda kwa beginning videos za content creators wengi wenye sahii wame make it. Content za kwanza kwanza za hao watu zilikuwa amateur hour, mtu wangu, zilikuwa yani design watu ndio walikuwa wanaanza, watu ndio walikuwa wanaanza. Hakuwa na hiyo story, hakuwa anajua ile kitu anadu. Alianza tu turn camera, fanya ile kitu unafanya. So kama ni kuanza, unataka kuanza, mimi naweza kuambia start, anza, anza, usijali juu ya nini, anza. Hata ukitaka kufanya content, saa ingine wasa una complicate vitu mingi man, na hiyo ndio inafanya mpaka ideas zina run dry kwa akili, kwa sababu unataka perfection. Mtu wangu huwezi anza perfection na kitu haujui kufanya. Hii kitu una learn with time, una learn with time. Mimi najua personally by then, nikikuja kuongea sitakuja kuongea kama content creator ame make it, but nitakuja kuongea from the perspective of mse alianza chini na sahii ninaona ni kama ninapanda panda. Na ninajua mtu wangu ile, so niko na ka experience ka miaka mwaka na pengine miaka na naweza kusaidia nako na kanaweza kukusaidia. Juu saa ingine mazee ukipataga mtu anakuambia ni aje bana uta make it aje, unapata watu man, watu wame make it lakini hawakuambii siri ni nini. Siri ni nini? Uli make it aje mtu wangu? Ndio mimi nimekuja hapa. Ukitaka kuanza namba moja anza. Ukishaanza mtu wangu, just be yourself. Be yourself. Kuna vitu mingi maze huku hivi zinakwambia sijui inakufanya mpaka unataka kucopy ile kitu wanadu. Wacha kucopy ile kitu anyone amedu. Mimi nakwambia from my nini by testimony. Just anza mtu wangu, fanya ile kitu iko kwa roho yako, ifanye. Ifanye, iongee. Fungua tu kamera uongee, hata kama ni kastori kako kaongee. Kaongee. But before, sasa hii ndio kitu very important maze. Ujue kitu ukisha unleash kwa internet, internet never forgets. So ni poa sana. Kitu ya kwanza very important, ni poa ukuje uchukue kalamu na karatasi uandike boundaries hautaki kuvuka kwa content creation ukitaka ukiongea. Juu kuna vitu mingi man, kama ni familia, kama ni vitu personal, kama ni nini. Juu ujue mtu wangu ukishazi unleash huko nje, kurudisha ni ngori, kurudisha ni ngori. So kaa chini uweke boundaries, ujue ni nini unataka kushare na watu. Usishare tu everything. Juu man, Hizo vitu ndio watu, acha nikwambie, saa ingine watu wanakuaga watu man, watu kwa hii dunia, hey, watu kwa hii dunia ni watofauti. Unaweza dhani unakuwa vulnerable, unafungua roho yako kuongea na watu, kumbe unawapatia ammunition wakuje kukuattack nayo. So ujue everything una release huko nje, mtu wangu, ni ngumu sana kuirudisha. But fanya boundaries, jua ile boundaries hautaki kuvuka. Kama hutaki kuongea story ya familia, usiongee story ya familia mazee, juu watu watakuja waongee vibaya man. Unasikia, una imagine mtu akuja atukane mtoto wako, bibi yako, nini eh. So kama wewe unaogopa hizo vitu, kama hizo ni vitu mazee, ukininiwa utaingia depression, mtu wangu, usizieke kwa mtandao, usizieke kwa mtandao. But kuna watu huko nje, mtu wangu, ni manini. Kuna watu huko nje hawakei. Kuna watu huko nje hata ukimtukana nini ana sana story. Na hapo sasa niende kwa kama uko na trauma, mtu wangu. Kama uko na trauma, deal na trauma zako before uingie history ya content creation. Juu man, watu wanajua kufinya hizo button, na akiona akifinya hiyo button anaona una react, mtu wangu, wanakuja kama 100 elfu wote wanafinya the same button. Mtu wangu, kama ni trauma uko nayo, deal nayo before uingie history ya content creation. Ndio ujue ama uchague, chagua tu ni kama uko insecurity yako, mtu wangu, vile unakaa, sijui una big belly kama mimi, unakaa big boy kama mimi, unaogopa ati sijui mtu akikwambia unakaa hivi, mtu wangu, utaenda kujifungia kwa room unalia, ma depression na nini. Sasa hapo hiyo ndio kitu kujanga inaumiza watu man. Lazima udeal na matrauma zako. Otherwise hapo ukikuja nje, hey, man, internet ni ruthless kama kitu ingine. Na inabidi pia wewe unakuwa ruthless, mtu wangu. Lakini ukikuja hapa na wewe ni mtu ati softy softy, hey, mtu atakuja tu atakutukana yani, na saa ingine ujui mtu akona a very tough day, amepata bad news, anakupata tu hivi, anaona ni kama unafanya kitu mzuri, anakuingia hapo anakutukana. So deal na trauma zako kwa sababu na insecurity zako mazee, juu zina exposiwa. Ukiwasha hiyo lights na kamera, insecurity zako zinawaka. Hey, kama hujadeal na hizo vitu, mtu wangu, guy. Hey, itakuwa ngori, itakuwa ngori. Lakini sikushtui. Nakwambia tu kuwa ready kwa hizi vitu. Jua ziko, jua ziko. But tuingie kwa content. Juu content ndio kitu ya maana sana. Si hata achana na ile kitu watu watasema na nini. Content is the most important thing. Na kwa content, mtu wangu, consistency. Consistency is the number one key, man. Lazima ukuwe consistent in the way ukianza channel yako na vile una post vitu. Kuwa very consistent, mtu wangu. Posting, kama una postingi once a week, keep posting, keep posting, keep posting every week. Postingi kila wiki man, bila kukosa. Kama kuna kitu mimi personally najua ime work for mimi ni consistency. Na ni kitu ni hard man. Consistency ni hard kwa sababu life ina happen, kuna vitu mingi sana zina happen bana. But ukitaka kuwa serious sana hii kitu man, afadhali usiweke kila siku. Afadhali uanzaga anza kila once a week, once a month. At least mafans wako wanajua umse atapost video once once ana wana hivyo. Ukianza hivyo ndio utaanza, utaona watu wanaanza kukufuata kwa sababu uko consistent. Umse ana postingi video bila kukosa, bila kukosa. Otherwise ukikuaga mtu una post video leo, ingine una post next year, mtu wangu, hiyo ita stunt channel yako sana. So hii ni kitu mazee, eka priority kama unaanza hii kitu, consistency ikue key. The other thing mazee ni usicomplicate mambo. Usicomplicate mambo na stories za content creation. Kwa nini? Kwa sababu man, ukiingia huku nje YouTube, zile vitu watu wanakuambia ufanye, madoido, manini, macuts, manini, maish, ma thumbnails, sijui nini buda, zile ma lights, eish. Buda, ukianza kuna time ikifika hapo itafika man, mpaka ukikuwa mkubwa sana utaweza kuandika watu wa kueditie, lakini in the meantime fanya na ile kitu uko nayo. Kama ni kakamera uko nako kasimu, anza nako. Anza nako, anza nako.
Kuna tools za nini? Ukitaka tool ya thumbnail, tumia kitu kama Canva. Canva kuna free version na kuna version unaweza nunua. Canva.com. Hiyo ni app. Canva nitakuwekea hapo link mazee. Canva ni mzuri ya kuedit ma thumbnails. Wako na thumbnails za nini free unaweza chukua. The other kanini ka kuedit ma video mi hutumia InShot, but kuna nini mingi sana. InShot ni mzuri kwa sababu unanunua subscription one time unaipata forever. Unapata hiyo app forever. So imi hutumia InShot by the way. CapCut pia iko hapo na CapCut unaweza edit bure. Na yeah, as in kitu mzuri YouTube ni different sana na ukikuja sasa nikwambia story ya ukicompare kitu kama TikTok na YouTube. TikTok ni rahisi sana kwenda viral, kupata masubscribers na nini. YouTube ni kitu ingine buda. YouTube inataka pia ka consistency fulani man. Si ati una post una nini nipo una nini unaweka kitu ka quality man. Hata kama ni nini, si lazima ikuwe sophisticated, but unaweka kitu quality, kitu mzuri, kitu haina ma branding. Unaona unapata msee anatumia zile ma free version ziko na kimaka hapa hivi hizo ki watermark na nini, ama story za kuchukua ma video za TikTok mtu wangu nazieka hapa hivi. Unaona YouTube inachukuanga nini landscape. Unapata haikagi hata vizuri ukiweka video portrait. But kuna watu inawakia pia. Kuna watu wao wanafanya hivyo na inawaka. But me personally naweza kuambia YouTube maze itachukua time kuenda. Itachukua time kuenda, but inataka maze, inataka ukuwe na kanini, ka professionalism kidogo. Si lazima ikuwe ati vitu kubwa. So hizo nini nimekutajia unaweza tumia hizo kwanza anza. But usicomplicate pia nini yako man. Content ichape, especially in the beginning nimewaambia anza tu, fanya whatever iko kwa roho yako. The other thing, be true to yourself mazee kuja kwa content. Usianze man, usianze vitu za usiingize sana stories za oh unataka kucopy vile huyu msee ufanyaga, vile huyu msee mwingine ufanyaga. Be your authentic self. Be your authentic self. Hata nikwambie. Mimi na sasa ndio ndawapatia testimony yangu. Be your authentic self man. Washa kamera, ongea. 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 Hey, fungua roho yako, ongea, ongea. Kulingana na content yako, no content kaa yangu hivi, kuna vitu wenyewe huwezi tu fungua uongee. Kuna lazima upige research vitu zingine, alafu pia kuna video zingine mufanyaga from the heart. But uta notice mimi ni mtu, yani unajua ukiongea kitu ukikuwa natural, unabonga story yako, kitu unapenda kuongelelea mtu wangu, haitakuwa struggle. Haitakuwa struggle ku create content, haitakuwa struggle kuongelelea hiyo kitu man. Ongea tu, fungua roho yako, ongea. So nikupatie story testimony yangu ndo ujue hizo nini nimetaja hapo juu. Kitu kama mtu wangu kuanza consistency. Man, consistency ni key. Hiyo ni kitu ingine fiti sana. Yaani ile nini ya anza consistency, usicomplicate vitu, chapa tu story, anza, alafu hizo my experience itakupata baadaye. Hizi ma technical zitakupata baadaye. Anza, anza. Nikupatie story yangu. Mimi by the way, unaona mimi last year ungeangalia YouTube channel yangu. YouTube channel yangu by the way inasema nilianza 2019, lakini hiyo ni ile time I think, hiyo nilifungua tu 2019 lakini sikuwahi fanya any videos. Videos nilikuja nilianza, oh, nilianza, wacha. 2019, ni, no, ni yangu inasema 2009 kwa sababu ndio nili create, but nilikuja nikaanza kufanya content like 2 years ago. Nikaanza content ya kizungu. Nilikuwa nafanya content ya kizungu, najaribu, nilikuwa nafanya story, yani naongea kizungu, nafanya, naongea story ya nakuja hapa na preach na nini, naongelelea mavitu. Yani ilikuwa nilianza tu vile tu nimekuambia nilianza. Lakini after some point sikuwa na consistency. Alafu pia kuna vile man nilikuwa na post video napata views 2. Hiyo ni 2 years ago. Unapata Wa viewer, nilikuwa na channel watu nilikuwa na kama 30 something subscribers 2 years ago, 30 something subscribers. Alafu man, mimi content creation imekuja kuanza seriously juu nilikuwa the same thing nafanya hivyo, naongea hizo manini ma content na nikiongea kizungu kizungu, naenda pale TikTok, nafanya the same same, naongea kizungu kizungu na hivyo mazee. Views mingi nilikuwa napata 15 kwote TikTok na hapa nilikuwa na watu hey, TikTok I think ilikuwa for the longest time ilikuwa na watu 15. Hapa ilikuwa inakatalia watu 30 something, 30 something people. Unafanya video mtu wangu ai, ukijaribu kuingia kunini, hakuna kitu, hakuna watu wanaingia. Na nikajaribu nikafanya hivyo mtu wangu, nikasukumana nikasukumana, mpaka nikachoka. At some point nikaacha hata kupost YouTube. Juma nilikuwa najaribu naenda hapo najaribu kujipoa na nini, lakini hakuna feedback napata, sipati nini. Mi nika give up nika nini. Mimi yangu ilikuja kunini wakati nilifanya ka video pale nini pale TikTok. Nilifanya ka video nikasema nilikuwa na tu na nini nilikuwa kwa ndai fulani hapo hivyo, ilikuwa Ford Mustang ya red hapo. Nilikuwa nimeenda Mississippi, nilikuwa Mississippi. Mississippi tu nikakaa tu hivi nikasema acha tu nifanye ka video ka TikTok. Nikafanya ka video nikasema, nilikwambia watu man, nashukuru sana God kwa sababu ya mahaters wote. Wale wasee walinitukana, waliniambia siwezi make it. Nataka kuwa thank sana hao mahaters juu kama sio hao watu singefika mahali nimefika. Hawa wasee walikuwa nadhani wakinisema mtu wangu wataniweka chini, lakini hawakuwa wanajua, walikuwa wananipush kwa Mungu, walikuwa wananipush kwa maombi. Na because wao walinifanyia hivyo wakanionyesha mimi siwezi make it peke yangu, ikabidi nimedependia God. Najua hiyo story mtu wangu nimefika mahali nimefika. Mtu wangu wako ni kwa video nilifanya TikTok, na from mimi nilikuwa napataga views guy, zikipita TikTok ikipita sana views 16, lakini hata 100 kupata 100 ilikuwa shida. Hiyo ndio video ya kwanza mtu wangu nakwambia nilipost hivyo, nikakaka hivi nikaona imefika 70 viewers, 70 views, 70 views, alafu nikiangalia tena naona imefika 100, nikashangaa guy, 200. By hiyo time ninaenda kulala ilikuwa imefika 1000, niko zile za wa okay. Juu mimi nilikuwanga nimesikia we keep posting until kuna siku moja utapost ati uende nini, uende viral. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ever kufikisha 1000 views ever kwa channel yoyote. Na hiyo ni story ya hiyo ni sasa ni story ya last year. Video yangu ya kwanza kwenda viral. Buda niamka the next day tumefika 5000. 5000. Kameenda hivyo kameanza kamepanda, watu wamepanda mtu wangu kutoka wale ma followers 15, buda kameanza kupanda, kamepanda, kamepanda, zikapanda. Naona watu wana nikaongeza ka video kengine nikaona wameongeza views, nikaongeza kengine wameongeza views, mtu wangu hivyo sasa ndio nilianza. Kutoka sasa hapo nikaanza na nika concentrate sana na TikTok kwanza, alafu nikaanza sasa ndio nikafikiria nikaona TikTok ni poa by the way, lakini TikTok man ile algorithm ya kulipa haikuagi fiti sana. Alafu maze TikTok saa yote walikuwa wanaongeaga story ya hii inaweza enda, unasikia maze US gava wamechapa TikTok sana. Nikasema acha nianze nini YouTube. Sasa hapo ndio nilianza YouTube. Na sasa content yangu ilikuwa imetoka ile kizungu nilikuwa nimeanza kufanya, nikakuja nikaanza kuongea nini vile muongea tu Swahili, Sheng, Kizungu, mchanganyiko maalum. Mtu wangu, na hivyo ndio nilikuja with time. Akaunti yangu naona kamepanda. YouTube nimeanza kufanya hivyo, tumeanza kugrow last year. Last year YouTube mtu wangu, last year nilikuwa less than 1,000 subscribers. Tukianza mwaka nilikuwa less than 1,000 subscribers. Yeah? So hii growth tumefanya, unaona sahi kama YouTube sahii tuko karibu tuko 45,000 watu subscribers. Mani kitu singe imagine ningeaifika mahali kama hapo. Eh? TikTok ndo kule huo nimesikia nimeliona nimefikisha 200,000 buda guy. Mimi ungeniambia ati within less than a year ningekuwa nimefikisha hao watu wote, ningekwambia ai buda. Na ni nini kitu nimekuwa ni consistency, mtu wangu. Consistency, anza kujua pia market yako. Hiyo ndio ile kitu ingine. Jua market yako. Ukiona market yako iko hivi, gonga gonga. Ukiona hiyo market gonga gonga, jibu cheki maswali. Content mingi mimi hufanyaga hapa YouTube na TikTok inakuwaga as a result of watu kuuliza maswali kwa comment section. Mtu akiuliza swali, kuja pale inbox anauliza swali, but juu najua badala nishinde nikikujibu hapo, nachukua hiyo nakwambia acha nikutengenezee video. Naenda natengeneza video, mtu wangu. Juu unapataga unapata wasee kila mtu anauliza, watu kaa 10 wameuliza the same question. Unaona wacha nichape hii video ijibu hao watu. Na unaenda hivyo, unaenda hivyo mtu wangu. Buda. Organically bila kulipa. Saa ingine kuna watu wanalipa hizi vitu, lakini usilipe hii kitu. Man, be your authentic self, itaonekana. Mimi seriously personally, mimi nikianza, mimi nikifanyaga YouTube video zangu either TikTok ama YouTube, mufungua tu kamera naongea bla. Najua kuna watu mazee unaweza struggle na stories za public speaking na nini, but hizi vitu na kuna watu haikujangi naturally, but with time una learn. Anza kiama cha awa mtu wangu, usi nini, usieke, usicomplicate kwa akili. Just ongea your heart, fungua roho yako uongee. Ukianza kucomplicate vitu, uanze unataka kutailor vitu, niseme hivi na hivi na hivi, mtu wangu ndo utastukia hapo, utachoka. Juu sasa ukishaanzaga kufanya video uko na matakes kama 100, unafanya hivyo ukinarudia, unafanya hivyo unarudia, unafanya hivyo unarudia. Ai man, inachokesha. Kama ni hivyo unafanya every time utachoka. Mimi unaona kama hii video hapa nimefanya, mimi nilifanya tu play, boom, nilikuwa na 2 points. Unaona tu 2 points nilikuwa nimetuandika hapa, nikasema hizi ndio points nakuja kucover. So hii ingine ni mimi nitajazilia. Niko na kamfupa hapa, ka skeleton. Unaona ka skeleton nimeweka hapo, aka ni ka skeleton ka zile points nilikuwa nataka kuguzia. Alafu hii ingine boom, naenda nayo. Twende nalo, ongea. Na ndio unapata sasa mimi video zangu kuedit sinaga story mingi. Sinaga. Inakuaga tu kata kwanza, kata mwisho, eka. Eka nilikuwa na siku hizi nilikuwa naeka intro, lakini sikangi intro. Siku hizi muweka tu outro. Ukitaka outro, by the way, kuna site inaitwa Fiverr. Fiverr unaweza lipa mtu akuchapie intro na outro poa. Wako hapo na si hata si express sana. Ukitaka tu kanini ka simple watakufanyia. Fiverr. Tutawekea links, hizo links zote hapa hivi. But hiyo ndio kitu man. Mimi kama nimekuwa hata sana nimekuwa nikiongea tu consistently. Na ukicheki video zangu na zinakuaga tu hivyo consistently. Mimi nikiingia live na zinakuaga tu hivyo. Wacha tu iflow. Na mara mingi nakuaga ina flow poa kwa sababu saa ingine unaongelelea vitu unapenda kuongelelea. Unaongelelea na lugha unapenda kuongelelea. Mimi napenda kuongea. Mimi sinawambiaga mimi nimeoa mzungu. Na tunaongeaga kizungu saa yote. Kazini mimi ndio nakuaga mtu tu mweusi peke yangu, especially kwa sababu nyi watu mlikataa kukuja hapa America, mnaingia tu healthcare. Hamjui kuna industry zingine. Unapataga kama mimi tu ni mimi tu Mwafrika, the only Mwafrika. The only Mwafrika muni accountant kwa nini yangu, kwa organization yangu, kwa finance mzima. Mimi ndio the only black person na mimi ndio mtu tu ametoka immigrant, ametoka mtaa. Kwa sababu watu wengi wamejificha kwa hizo nini, either wameenda hizi kazi za CNA nini med, watu wanaingia nursing, mtu ana abandon zile vitu alikuja nazo. So kizungu muongea sana. So unapata mimi hii time napataga na nyinyi ndio time nafurahianga kwa sababu napata kuexercise Kiswahili yangu, sheng yangu. Nikae up to date na nini isipotee. So hapa napendaga sana juu. So hii ni ka release yangu pia. Ni stress release kwa sababu inanisaidia naongea lugha yangu man, na connect na watu wangu. Tunaongea, tunasaidiana, tuna growiana man. Na unajua na unapeana, unaenda hivyo tu. So this hivyo tu itakuwa tu, just do you, be yourself. Be your authentic self. Na watu Kuna watu watakupenda your authentic self na kuna watu watakuchukia your authentic self, kwa sababu the other thing tunaongelea ni friends. Sasa marafiki, buda, acha nikwambie kitu, eh? Na hapa tuongezee friends and family. Friends and family tutaweka the same WhatsApp group, lakini na niwaambie man, hey, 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 kama kuna watu wanaweza kukudiscourage, kama kuna watu, mtu wangu, wanaweza zima light yako, ni mabeshte na familia. Ukidhani mabeshte ndio watakusupport, especially kwa history ya content creation, mtu wangu, utatupa mbao sana. Wachana na hao bana. Fanya hii kitu wewe na Mungu wako. Hii kitu fanya na Mungu wako. Ukingoja mi guy, si mimi nilia hizo hizo nini za YouTube zikianza anza views 15, nilikuwa natumianga mabeshte wangu, nawaambia sikujeni mnisupport, beshte hawezi kukusubscribe, hawezi, hawakusubscribe, hawataki, hawaoni. Yani mtu, acha nikwambie, mtu ni rafiki yako, lakini hata pale hivyo ana swipe tu video yako ndio asikupatie views. Usiendelee buda, hata anaweza piga thumbs down video yako. Anaweza weka pseudo akuja yake kicomment akutusi ndio i hurt feelings. Najua na kujua yeye ni best yako, anakuchapa na ile kitu anajua itakuumiza the most. Mabeshte saa ingine ni watu wengine kwa content creation. Acha nikwambie, anza wewe solo, we chapa hii kitu solo, mtu wangu, jipatie wewe na Mungu wako. Hiyo ndio kitu, wewe Mungu wako, familia yako ni mzuri, ukiwa na bibi na nini, lakini hii kitu ifanye personal, fanya personal mazee, anza personal kwanza. Ukianza achana na manini Mara, ukitaka ati oh mazee, kujeni muone, kujeni muone content yangu, usitumie marafiki. Nakwambia usitumie marafiki. Wale watu watakuja kukusupport ni watu hawakujui. Hey. Angalia, no, angalia mafans wangu sahi. Wengi ni wale sijui. Mabeshte wangu. Hata ukienda uonagi, huwezi ona comment yao. I'm very sure hao ni wale watu mtu wangu akiona uko online hawezi ingia kusupport. Hey. Juu unajua anadhani nini? Anadhani asipoingia kusupport ati utaanguka. Man, chunga marafiki, chunga marafiki na saa ingine familia, kwa sababu hao ndio watu mtu wangu anaweza ona unafanya kakitu kanaenda, anakwambia anataka kukudivert uende kwingine, ndio usi make it. Hey, marafiki saa ingine ni nyoka. Nipokuwa na marafiki, but kwa hii journey ya content creation, mtu wangu, wale watu kujanga wanakuja marafiki, wanakuwa marafiki kwa hii story ni poa kumake urafiki na ma content creators wengine, lakini sasa marafiki hao wengine wa nini, tukue marafiki vitu zingine. History ya content creation, weka ka boundary. Hawa wasee watakunini, mtu wangu, hawa watu ndo wataenda kukuchomea. Hao ndo watu utaenda msikia umeenda umenini hivyo, mtu wangu akuje akutolee tu kiskando, akunini chini. Marafiki chunga. Lakini Mungu ni nani? Lakini Mungu ni nani? Kwa sababu marafiki wanadhani hawataona content yako, mtu wangu, wanadhani ati wasipoona content yako utazama. Lakini Mungu ni nani? We usicheze na God maze, usicheze na God by the way. God ni msoo. Mi ile kitu ya maana by the way sana, hata hii ndio kitu ningesema ya kwanza, God, weka God kwanza, weka Mungu kwanza. Hiyo kitu mazee ni very very important. Put God first, put God first before anything else. Weka Mungu kwanza. God atakupeleka mahali hakuna mtu mwingine anaweza kukupeleka. God atakupeleka mahali hakuna mtu mwingine anaweza kupeleka man. So always put God first. Achana na hawa watu wengine haters. Juu tumetoka kwa marafiki na marafiki wangu wote by the way, mimi sina ubaya by the way, na tunawapenda sana, nawapenda sana, na hata sina ubaya, sina ubaya mimi, niko tu sawa, niko sawa, niko sawa. Just in case ulikuwa nadhani tukipatana nitakusalimia, niko poa by the way, sina beef. Ni ile ukweli, unajua saa ingine lazima useme ukweli, na ukweli saa ingine inauma, ukweli inaumanga. Sawa, tuendelee kwa haters. Haters na crazies, wanaitwa haters and crazies.
Crazies ni wale watu wa crazy, ni wale tu mtu tu ataingia kimutu tu kitakuja kwa video yako kikwambia, "Content yako ni mbaya, nachukia vile unakaa una nu ume mapuma vile." Mtu akuje tu akujui, lakini amebeba mauchungu mingi kwa roho na akili, atakuja kumwagia kwa comment section. Bwa, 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 bwa. Na ukikuwa wewe ni mtu, ulimi yangu ni by the way nakunywa kahawa, so no wonder ulimi yangu na imechange color. So but watu wa bile, mahaters ni wengi mtu wa kwanza saa ile nilianza tu hivi nikafika 1000 YouTube nini, watu walikuaga nini bana, hatunaongeaga sana, sipendi hata vile unaongea, hiyo content yako ni gani? Ah, you're not a good content creator, sipendi vile, bad content, bad videos, what what what, blah blah blah. Unaongea sana, unaongea nini? Ai, blah, blah, blah. Watakuja hapa, lakini ujue saa ingine, na ndio nawaambianga, huyo ni mtu ana reflect roho yake na vile anakaa. It doesn't necessarily mean ina reflect wewe. Mi nasemanga mara mingi na nitazidi kusema, adui mkubwa ni umaskini. Umaskini ni adui mkubwa sana. Ninaambiaga watu, si mimi, si mimi, tuende kwa Mungu. Badala unitolee mimi machungu, enda kwa Mungu ba. Ama tia bidii, tia bidii, enda kwa Mungu. Atakuja, atakuja na utafanikiwa, utafanikiwa. But be ready kwa hizo comments mtu wangu, na ndio maana nilianza pale na traumas. Make sure na insecurities man, juu zinakujanga zinagongana hivi head on, head on, head on, mtu wangu, zinagongana head on kama kitu ingine. We noma kuruka, noma kuruka. But yeah, just usinini, usireact. Saa ingine ukireact man, huyu mtu anataka kukupull to level yako, anataka akupull kwa level yake. Ukianza kuongea vile ile level yake, mtu wangu, nani amepoteza? Wewe ndio umepoteza, juu wewe ndio umepoteza level. Wakikuja lower unaenda higher. Akikuja na kupiga undercut, mtu wangu, you rise above. Above it. Above it. Watu kama hao mtu wangu, unaweza fanya nini? Hide user from your channel. Delete comment. Block. Block. I promise you, hata kama huyo alikuwa mtu wako wa 15, ukiblock atakuwa utabaki na 14, afadhali ubaki nao 14 wazuri. Jua ina ile nini set, ile tone una set, ina set tone kwa channel yako. Ukikuwa ni mtu negative, una responding to negative comments, una nini, unapuliwa down to their level. Unajua ukicheza na nguruwe utatoka na matope. Ukienda ucheze na nguruwe mtu wangu, utatoka ukiwa msafi. Utaenda ukacheza hapo na matope zinakaa kwa matope, utatoka na matope. Hey. So ukicheza na au utatoka kama hater. Utatoka in their level. So the best unaweza fanya mtu wangu, jichuje kwa hiyo story. Rise above. Rise above hizo vitu. Ombea hawa watu. Najua ni ngumu, ombea hawa. Mimi na God bariki huyu mtu na bariki huyu mtu na ile mahitaji yote ambaye anataka. Stress zimshuke. Bariki huyu na umpatie inaitwa the joy of the Lord is our strength. Hivyo ndio Biblia inasema katika kitabu cha Nehemia. Mimi naombeaga watu man. May God, may you grant joy to that person. Ajazwe sana na joy mpaka next time kwa the next person ataenda, badala ya kumcurse atambariki. But haters, crazies, watu tu yani wamefiat wako, hiyo ni kawaida, utapatana nao mtu wangu, but usiache wakunini. Bana. Sema macho ya chura hayamkatazi ng'ombe kunywa maji, mtu wangu. Endelea kunywa maji. Endelea kunywa maji. Ikikuja hii story man, content creation inalipa. Kuna watu wameacha kazi full time ni content creators. But acha nikucaution hapa man, usianze na content creation kama hii ndio income source yako.
Man, hustle kwingine, anza hii kitu kama hobby. Ukibuild to a level itaweza kukusupport ni sawa, but usitegemee hii kitu in the beginning. Juu ukitegemea hii kitu in the beginning, mazee, inaweza gonga rocks. Inaweza gonga rocks, mtu wangu. Unaweza chapa hizo video maana unapata 15 views. 15 views haiwezi kulipa anything. Man, ndio unapata saa ingine una nini, ukiconcentrate na hii kitu ikuwe biashara sana, ndio unapatana na kama story ya kumonetize hapa YouTube. Lazima ukuwe na 1000 subscribers na sijui 4000 watch hours. 4000 watch hours. Kuna watu tu wameform magroup huko huko WhatsApp wanang'ang'ana kufika 4000 watch hours. Yaani hii kitu ume toil so much that by the time ile siku utafika 4000, mtu wangu umechoka yako yote. Mimi naweza kuambia usiingie hizo stories za ati sijui ni follow me I follow you, subscribe I subscribe. Hazisaidiangi tu. Mtu atakusubscribia leo unsubscribe kesho. Na huyu si mtu ataona content yako. So huyo si mtu anakusaidia. Huyu si mtu anaongeza namba mzuri. Huyo utaki, huyo ni mtu utaki kwa channel yako. Unataka mtu consumer, mtu ata consume content yako kwa channel yako. So toka hiyo group, najua ni hard, najua. Toka hiyo group, hii kitu unaweza fanya solo. Man, nakwambia God ataleta watu like minded consumers ya content yako. Na utapata mtu wangu by the time hata inaweza kuchukua time ufike hiyo 4000 watch hours, lakini by the time unafika hapo bado uko rejuvenated kuendelea. Lakini unapataga wasee wengi man, una struggle na hii kitu, unaona, una struggle na hii kitu, unaanza unajaribu kwenda njia za kucheat, ati sijui hizo stories za WhatsApp, ati unacheki msia ati niwatchie video zangu nikuwatchie video zako. Ai man, at the end of the day ukifanya hivyo ase unafikaga hapo kama umechoka. Ukifika hiyo 4000 tu, 4000 unajua haimaanishi ati utafika 4000 watch hours upate do, man. Ni sasa okay, 4,000 hiyo ni minimum ya ndio sasa ufunguliwe program uanze kuearn. Na kuearn itataka views, bila views haupati any. So hawa wasee wamekusukuma hapo kunini, man, si watu watakushikilia ukiendelea, watakuacha ukifika 4000. Na hapo ndio watu wengi kufia. Career ya watu wengi hapa social media hukufia hapo. So mimi kaa mbali na hizo vitu. Usibuy sijui nini, usiende ubuy views, usicheat views, we fanya hii kitu. Hii kitu masukumana, sukumana na mimi nakwambia hivyo. Kwambia hivyo. Mimi ka video kamoja. Mimi nilikuwa by the way. Mimi nilifanya video mingi zikikujanga views kidogo kidogo nikasema ai, kuna dema alikuwa ananiambia siku moja we endelea tu, siku moja tu kuna ka video kamoja utafanya kataenda. Ai, nikijaribu kuangalia hivi unaona ai man, kwani itakuwa lini? Naona tu hapa watu wameendelea na ma content zao man. Hata zingine unaangalia unaona ah, hii content si hata content yangu ni better kuliko hii. Lakini msee ako na manini? Msee ako na ma viewers, ako na hizi vitu zote. Lakini nakwambia patience man, patience, patience. Siku moja ukiendelea hizo hivyo consistently, siku moja tu utanini katafunguka. Ndio nilikuwa nakuja hapa mazee ni encourage in so many ways man. Hey, story yako by the way, unajua on the authenticity inatokeanga kwa kamera. Ukijaribu sana, ukitry, if you try too hard, watu watajua. But ukikuwa mtu genuine, I think watu pia wataona. Watu wataona, watu kupendea authenticity yako. Authenticity yako man, usipoteze, don't lose yourself ukifanya content creation man. Find yourself ukifanya content creation. Hey, I think that's one of the things nimekuja kufanya. I've come to find myself nikifanya hii story. Juu hizi vitu zingine man zina flow tu naturally. Usipo force, usiforce issues. Be yourself man. Na hizo vitu zingine nimewaambia. Consistency man. Alafu kasukume tu kaende kaende man. Alafu man niambie kama nimekuencourage. Kama nimekuencourage mazee, niambie. Kama unataka niambie kama hii ni video fiti man, imekusaidia. Kama kuna kitu kingine unataka weka kwa comment section, mimi nitakusaidia. Mimi sina nini. Zingine unapataga watu wakifika hiyo hawataki kuongelelea hizi vitu, hawataki kusema ukweli, hawataki kusema ukweli yake. So ndio nimekuja maze. So hopefully imekusaidia man. Alafu Niachie like bana. Niachie like, niachie like. Like my video. Share hii video kwa msee unajua inaweza saidia story za nini? Encouragement na nini kwa content creation, but pia man, endelea. Endelea, endelea. Push, keep pushing, keep pushing. Katafunguka na kakifunguka siku moja utajua tu, utajua tu. Mi najua, I think wewe mimi kama story yangu umaskini, by the way. Mimi unajua umaskini inachukuanga time before utoke kwa hiyo umaskini. Na mani mi God alini promise atanitoa kwa umaskini, but ilichukua so long before anitoe kwa umaskini. Nilikuwa tu yani hapa tu kazi ni kuchapia watu makofi. Guy, kwa zile za guy. Huyo mwingine amebarikiwa. Aya, mwingine amebarikiwa. Aya, aya, aya. Sisi tutawahi fikiwa. Na as the Lord lives, kama Mungu anavyoishi, promises zake ni za ukweli. Vile Mungu aliahidi, ndiyo atatenda. So mtu wangu nakwambia, kama hii story ya content creation God amekubless, hakuna mtu atakayezuia. Hakuna. Hakuna mtu atazuia baraka zako. Akisema atakubariki, hakuna mtu atazuia. Ni ukweli. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akifungua mlango, hawawezi funga. Mabeshte zako, mafamilia wako, familia yako hawawezi funga. Hawawezi. God akifunga mlango, hawawezi fungua. Fiti man. Hopefully nimekubariki man. Najua hiyo story si kamenyuria. Subscribe maze kama huja subscribe. Niachie like, love, comment. Kama nimekubless. Whatever man. Otherwise, fiti man.